Madeni ya vyuo vikuu nchini yamefikia shilingi bilioni 77. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema haya alipohudhuria sherehe ya mahafala kunradhi, katika chuo kikuu cha Egerton Njoro, kaunti ya Nakuru. Machogu amesema madeni haya ambayo yanazidi kuongezeka yanatokana na hali mbaya ya uchumi pamoja na matumizi mabaya ya fedha na wasimamizi wa vyuo. Hata hivyo, Machogu amesema serikali inafanya juhudi za kuhakikisha kuwa suala la madeni katika vyuo vikuu nchini limesuluhishwa.
Dr. John.
Doctor of Philosophy in Food Science.
The government is taking evidence-based measures to ensure that our universities are returned to a path of financial security and sustainability. Currently, the debt portfolio for our public universities stands at Kenya shilling 77 billion. This amount continues to grow. It is therefore our collective duty to find ways of addressing this historical problem and to set the stage for a better future for our universities. We have recently reviewed the categorization of students into 5 funds. Each fund will be funded to different degrees by a combination of a scholarship, loan, and household contribution, depending on the determined level of need.
Change doesn't sit well easily, but I'm sure with patience, all the reforms which are going to be done in the education sector will bring a lot of transformation.
In your current world, it's very important to gain the entrepreneur skill and be confident. This basic skill will play a big role in the becoming the self-employed. The size of your business does not matter, but you will be able to create job for the fellow brothers and sisters of Kenya.
Baadhi ya viongozi wa upinzani wa bara la Afrika.